Mungu awabariki sana. Ninamlaumu leo aliyepandaa meza yetu huku, ameniibia madhabahu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama ni hii Bwana, ni kama ni hii aise. Ndaionyesha. Hey, unajua sisi sio hatuhubiri jukwani bwana. Nipeni madhabahu yangu. Hey, sogea hapo ivutie hapo. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku yetu ambayo tunaendelea kumtukuza Mungu sana katika viwanja hivi vya Sikonge Ulirwansimba. Jamani, haleluya. Nayo kila sababu ya kusema asante kwa Mungu. Amen. Kwa wale msionifahamu, ninaitwa Amieli Yaredi Danieli Katekela. Ni kijana mlokole niliyebahatika kuokoka kwa neema. Mara nyingi kuokoka watu wanakuchukulia bla bla, lakini kuokoka sio kusali mwanangu. Kuokoka ni bahati. Yaani sisi tunasema kuna waimbaji waliimbaga hivi, niimbe kidogo. Naona kama nkekewa, nkekewa. Ni nkekewa kuokoka. Yaani ni kama vile neema. Usichukulie poa mwanangu, ni hatari. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo akaeleza maana ya wokovu kwamba hatujaokoka bado, tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Kumbe mwenye dhambi ni mfu. Ndio maana hata mchawi mwenye ACD 2 ana uwezo wa kukuita mbuzi yake. Lakini ukiokoka, hata gwiji anasema huyu hatumuwezi mpaka aikufuru Taurat. Atakuweza wapi? Maana una Yesu Mgalilaya. Mimi nami ninajiona fahari kuliko ya mkuu wa mkoa kwa sababu nina Yesu ndani ya maisha yangu. Wangapi wana amani jioni ya leo? Tikisa mkono kwa Bwana. Amen. Nataka na mimi niimbe kidogo kama kabeti kamoja hivi. Alafu muda si wangu Bwana. Na si wimbo, ni ujumbe. Na mimi nimemuona mtumishi wa Mungu ameimba. Na jogoo wa shamba ameimba. Na mimi naimba maana ni jogoo wa mjini. Amina. Hebu ni kama sitaweza Baba, unisaidie. Baba nisaidie, uje unisaidie. Uje unisaidie Baba, peke yangu sitaweza. Uje unisaidie Baba, unisaidie. Baba nisaidie.
Hii utakuwa mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza. Tunaungoja uamsho wako utusaidie katika jina la Yesu Mwokozi. Kila mmoja aseme amen. Nisaidie makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Haleluya. Unaweza ukakaa sasa kwenye sehemu yako. Tunayo kila sababu ya kushukuru Mungu wetu. Jamani, amen. Bwana asifiwe. Tunaendelea na kujifunza masomo yetu mazuri. Jamani, haleluya. Alafu mtu anayeongea maisha yake hawezi ogopa, lakini pia mtu anayeongea ukweli wa kile anachokijua ni tofauti na aliyehadisiwa, kwa sababu aliyehadisiwa atadaiwa ushahidi na ushuhuda wa ukweli uko wapi, lakini aliyehusika yeye ndo shahidi, na akishtakiwa ana state mwenyewe. Na mimi nachongea ni ushahidi wangu. Ukishtaki usimshtaki Kabea, mshtaki Katekela. Jamani, haleluya. Na shuhuda hizi ninazozishuhudia na Injili, ukiingia hata mtandaoni kwenye channel ya YouTube utazipata. Andika pale neno Promover TV. Ukishaziandika pale, bonyeza subscribe, alafu share pale, utaona Katekela anatokea pale, na Injili, historia, maisha yangu utayaona. Na wakati nahubiri nimekutana na ataki nyingi za shetani. Wengine ni viongozi wa madhehebu, wana jina la kuwa watumishi wa Mungu, lakini kabla hatujaokoka tumekuwa tunaabudu nao mashetani, na huko wakati huo wakiwa wachungaji. Sasa leo Mungu akaniokoa Katekela. Cha ajabu nikakuta humo humo makanisani tena wamo wanaendelea kuombea watu kwa jina la Yesu, wakati usiku ni mashetani. Alafu eti ninyenyekee niendelee kusema Mungu awabariki kwa namna gani? Hapana, mimi nimeamua kuokoka. Na tabia ya utakatifu ya wokovu ni nini? Mungu ni mtakatifu, na amesema iweni watakatifu kama mimi niliyewaita nilivyo mtakatifu. Jamani, haleluya! Hatutaogopa kusema siri zao eti kisa watatuua. Nimeokoka mimi 2013 mpaka leo 2022, ni miaka mingapi? Si tisa kabisa huko. Nimeshakoswa kufa mara 50. Usinitishe kufa hapa Sikonge. Wameshindwa kuniua Ujiji Kigoma, wameshindwa kuniua Mwanza, wameshindwa kuniua Manyara, Morogoro, Dar es Salaam. Mpaka leo naomba nimuonyeshe pastor. Unaona hapa kuna hii kovu hii. Nikiwa nahubiri sehemu moja humu Tanzania, nikiwa jukwaani nikashangaa gari zinakuja 4 V8, wakashuka wazee wa Ngwasuma wamevaa kanzu nyeusi, wote wanapanga ndefu. Wakaja wakamwambia mchungaji mwenyeji wa hapo kwamba kama unajipenda tunamtaka huyu mwinjilisti na sisi ni watumishi wa Mungu. Wakati huo na mimi nimehubiri nikakamata mwanachama wa Freemason mwingine.
Wazee wa Ngwasuma hao na mimi kutana nao wakavunja mkono wote kuwa
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna jamaa yangu ana shuhuda kama yangu. Tamtafuta ofisini. Jamani, haleluya. Walivyofika pale, mchungaji yule akazidiwa. Na kama unavyojua upako uko jukwaani. Nikishashika maiki hivi na Biblia hapa ninaanza kuhubiri, wewe mtumishi mwenzangu uje uninyang'anye maiki, uniambie toka tukakae kikao kwanza, wakati niko kwenye injili unanikata upako. Nilivyoona amekuja kaninyang'anya maiki, afu akawaambia watu kwamba jamani, samanini, kaeni mkao wa kungoja, mhubiri ana mazungumzo na hao watumishi. Na huku watumishi wana nembo zao, watumishi wana nembo zao. Mimi nikawaambia pale pale, hao sio watumishi na siendi kuwasikiliza. Yule mchungaji akasema usipoenda kuwasikiliza itakuwa shida.
Teremka mtumishi, injili ni amani. Nikasema siendi. Nilichokifanya nikamwambia yule jamaa aliyeokoka kwenye mkutano huo Freemason, nikamwambia hebu simamisha bodaboda yule pale afu upande mnisubirie mwanangu. Akasimamisha na akapanda, afu mimi nikatafuta sentensi ya kuruka jukwaa mwanangu. Nikachukua Yesu moyoni na Biblia kifuani. Nikaanza kusema haleluya, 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 haleluya. Mwanangu nikaruka. Natua mbele nikakimbia na kasuti kangu, rukia pikipiki, wambia mwanangu amsha. Akaamsha, anaamsha tu wakatuona. Wakakimbia kwenye gari na wao wakatufukuzia.
Tumieni akili kama ipasavyo.
Wametukimbiza mwendo kama kilomita 3, sisi na pikipiki, wao na magari. Tukaona geti fulani liko wazi, nikamwambia bodaboda simama, anasimama tu. Mwanangu kidogo kupita mafunzo ya mgambo kunasaidia. Nikamkamata jamaa yangu tukaruka pale kwenye mtaro, nikamwambia jikaze, ukilia na kumaliza hapa, nyenyuka. Tukaingia ndani ya geti nikafunga, afu naingia kumbe ni nyumba ya Wajeda. Wanakuja na nyie, baba samahani, ndiko chini ya miguu yako, tunauawa hapa. Jamaa anachungulia hivi anaona V8 zinapita lami. So, nyie mmechokoza waziri. Nikasema sio waziri, hao ni wazee wangu wa Suma. Tumetunzwa hapo masaa mawili. Baadaye huo mkasa wale wakawa tukafikiri wameshaondoka. Na mimi nilijifunza tangu namtumikia shetani. Tulikuwa tuna kauli mbiu la less you see more you look, never missing.
Yes.
Kwa hiyo na mimi kwa Yesu ndivyo ninavyotumika mpaka leo.
Yes.
Nikimtumikia Mungu never missing. Sikubali kukata tamaa. Hata mvua inyeshe itanipiga mpaka itakatika, na injili itaendelea na watu wataokoka. Na ushahidi wangu mzuri, muulizeni mchungaji. Siku moja tulienda na Kawea kule Mwanza, wakasubutu wachawi wa Nyamuongolo wakatuma nyuki zikatung'ata, tukavimba midomo, lakini hatukukimbia. Siku tatu tukakamata wakala wao 15 wakaokoka. Mpaka leo kanisa lipo pale TAG.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nikamwambia jamaa yangu, bwana, mimi narudi jukwaani, angalau nifie jukwaani, sio huku. Akasema mchungaji, mimi naogopa. Nikasema hapa umeingia na bendera chuma, mlingoti chuma, hapa twende. Tunatoka nje tu tunafika kuna kanisa moja kubwa sana la kiroho. Kumbe wale mamwamba wamejificha kanisani. Wamepaki gari zao haria nyingi sana barabarani. Tunatokeza tu, nikajikuta tuko wawili katikati ya watu kama 50, wote wamevaa sare nyekundu na nyeusi, wanalikitu kama saa. Wakaanza kuongea, brotherhood, more you look, more you look, more you look. Watu walikuwa ni karibu na soko, watu wakaanza kushangaa ni nini. Wakanikamata mimi, ndo wakaniuliza kwa nini wewe usife? Nikasema mimi sifi kwa sababu nimeshajua ukweli. Yule Mungu wa haki tuliyetesa Wakristo wake amenibadilisha na mimi ni Mkristo wake. Kama mnataka kuua uweni. Wakasema sasa mwambie huyo Mungu wa haki akutoe hapa. Nikasema akiruhusu mniue mtaniua, lakini kama hajaruhusu hata hapa sifi. Wanangu wakaanza kusema brotherhood, more you look, less you see, more you look. Wakachukua kile kitu sasa kama saa, kina kisindano fulani kinanyonya damu, ndo wakanichoma hapa, hii kovu unayoona. Walivyochoma hapa kikanyonya damu, mimi nasema Yesu, Yesu, Yesu. Wakachomoa. Walivyokiweka juu yangu, badala mimi nikose nguvu nianguke kwa monster spirit yao, kikapiga alarm, tilili tilili tilili. Wakasema pale pale, indirabakasekale robobosa karabo sana bila. Hii ni lugha ya kuzimu, wanamaanisha hivi, tumekosea. Huyu wakufaa uawe leo, huyu ni wakufa kesho. Mimi pale pale nikasema haleluya, sema Yesu, amen. Unajua adui mkubwa.
Ulimwengu wa roho ni hofu. Unapoogopa ndo unamfungulia nafasi shetani akuataki. Lakini ukimdharau na kumuona nyangarakata, ndivyo atakavyokuwa kwako. Mimi nimekuwaga mchawi, naelewa kuna watu hawana Mungu wala hawana mizimu na hawarogeki. Kwa nini hawarogeki? Hofu kwao imeshapotea. Yaani ndio maana nikupe siri moja, sikufundishi ila ni ushuhuda. Mvutaji wa bangi akiwa tungi ya bangi alogeki tena, hata jini haliwezi kumvamia. Hata mchawi awe gwiji wa namna gani, hata awe chifu mgeregere kama alivyokuwa Katekela, hawezi. Kwa nini? Ile ni bangi, nibangue moyo wangu, niachie, nipe nguvu nyingi, nenepe kama kambale, nisaidie watu wengine. Kwa hiyo ukiwa tungi la bangi mwanangu, ukiona jini unaona kama vile shangazi, tunaambia vipi mwanangu? Ukiona mchawi anatua anaanza wewe fala wewe, ndakuchalaza, nyenyuka, hebu ondoka. Wewe unasema olema kavye shekere kunyokera. Wewe endelea kuja tu, mimi nakubabadua wewe. Sangapi asipotee, maana najua ili jamaa liko na HD za imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kitu gani kinamsaidia mvutaji bangi? Bangi inaondoa hofu ndani ya yule mtu. Ni tofauti na pombe. Pombe hofu inabaki pale pale, inaharibu akili ya mlevi. Lakini bangi inaondoa woga na hofu yoyote. Yaani anajiona kama yuko mbinguni vile, ndio maana akitembea. Hebu tuyaache hayo, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako ondoa hofu. Ndio maana na maandiko yakasema hofu ni dhambi na mashaka ni nini? Ni kifo. Kwa hiyo na Biblia inasema tena waoga na wasioamini sehemu yao ni katika nini? Ziwa la moto. Ondoa woga. Woga ndo sababu ya kumilikiwa na shetani. Dharau mapepo. Na kuambia hivi, kuna wale ambao mnaota ndoto mnazini kwenye ndoto, mnaota mnafanya mapenzi na mtu usiyemjua. Ukishituka ndotoni usipaniki. Kwanza relax. Ukisha relax, kitu cha pili, dharau malaya, chukia uzinzi, dharau wachawi, dharau majini, yaone ni mende, kunguni, kiroboto, sisimizi, panya. Unapoyadharau, pandisha imani, kemea. Utakapokemea, alafu tawala ulimwengu wa roho kwa kupanga maisha yako unataka yaweje. Sema mimi sio mtu wa kuzini na vijinga jinga vya hivi. Mimi ninajielewa. Mume wangu mimi ni bosi, ni mtumishi wa Mungu. Yaani vile unavyotamka ni maneno ya kibabe. Kwa ile imani itapanda kutoka ACD 2.5 mpaka 15. Kwa hiyo huyu mchawi nyangalagata akikuona anaiona imani imefika kwa Yesu, hasogei. Pamoja na kuutunza utakatifu, hii ndio mbinu. Akishaona nyota yako anaanza kumiliki ACD. ACD ni kipimo cha nguvu yako ya imani, mamlaka yako ya imani, usaidizi wako wa imani, yani ile supporter company, lakini na udhaifu wako wa imani. Akishaunasa huo, anaona nyota yako. Binadamu nyota yake inasomeka kwa namna hizi mbili. Kuna nyota ya kihenga ambayo ni safa ya ukoo, yani mateso, asili ya kiukoo. Anatafuta jina lako la baba na la babu, anapata mzimu wenu, anauvuta kwa kilinge chao, anaushtaki kwa chifu satanisti, anakunasa wewe kwa majina yako ya kiringe ambayo hata ukiwa msukule utaitwa.
Haya, hiyo ni aina ya kwanza ya kuisoma nyota. Lakini namba mbili ni asili ya nyota ya mtu. Anachukua jina lako la asili pamoja na jina la mama yako la asili. Akinani pale anaenda kwenye aina 12 za watu sawa na nyota zao. Atakubaini we ni nyota gani. Hapo atakuambatanisha na nyota korofi, anatumia kukuchuma. Hiyo ni siri ndefu eti eh? Bwana atusaidie. Nataka leo tuwapige hao kwa jina la Yesu. Maana tunayo mamlaka ya kimbingu ya kutawala ulimwengu wa roho. Mwenye pumzi mmoja aseme amina mpaka mbingu wasikie. Sisi walokole ni watu wengine. Najua hapa napoongea wachawi wote wasikonge wanasikia. Leo kilinge chochote kimenaswa. Hakuna mtu atakayeibiwa. Hakuna mtu atakayechukuliwa msukule Sikonge. Hakuna mtu atakayekufa kizembe. Hakuna ndoa za majini tena. Hakuna vikao wala hati za mashitaka. Hizo hati za mashtaka kuanzia leo zifutwe. Amen. Baada ya ushuhuda, naomba ufungue Biblia yako sasa, kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 2. Katika roho zinazofuatilia. Amen. Hebu mwambie mwenzako leo tena tunaendelea kutoka. Mwambie tena tunaendelea kutoka katika roho zinazofuatilia. Hebu mwambie mwenzako usibaki humo. Hakikisha umetoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Roho zinazofuatilia nilifafanua nikasema zinaitwa laana za nini? Za ukoo. Laana za nini? Laana ni nini? Nianzie hapo tena. Laana inatambulika kwa tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ni matokeo ya dhambi za mwanadamu. Tunaona hapa ulipo wewe, ukifanya dhambi unaweza ukarefresh ukafikiri imeisha, lakini ukisahau kuiondoa kwa toba ya kweli utaishi kwa amani na utarest in peace. Lakini after die your children watalipa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu ana tabia ya kuruhusu maovu ya wazazi, mateso yake au hatia yake. Nataka tuanzie hapo. Leo nilisema nitazungumza vitu viwili, sababu zilizosababisha baba zetu wakafa tukalisi mateso, lakini nikasema kwa nini mateso yanatufata watoto wao. Ezekieli 18:2, mstari mmoja tu wa pili.
Ezekieli 18,
Ezekieli 18 mstari wa pili.
Ezekieli 18 mstari wa pili, Biblia inasema, je,
Je,
maana yake nini hata mkatamani mithali hii katika
maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli?
mkasema, baba wamekula zabibu mbichi,
Mkasema baba, hebu sema baba, wamekula zabibu mbichi. Ehe.
nao
Hebu sema na sisi watoto. Ehe.
watoto wakatiwa ganzi
Hebu sema tunatiwa ganzi la meno.
la meno.
Ili neno ni swali Mungu aliuliza kwamba maana yake ni nini hata mkatumia hii methali? Mkasema baba wamekula zabibu mbichi, alafu nao watoto wanatiwa ganzi la nini? Nafikiri umenielewa tayari kwa neno hili. Laana ni nini? Sio dhambi, ni mateso.
Mfano wa zabibu ikiwa mbichi ni sawa na embe dodo. Unajua embe dodo? Pale ndo imeanza anza kukomaa, ukiitafuna kipande kimoja meno yanakaaje? Sasa inasema hivi Biblia, baba ndo wamekula embe dodo mbichi, lakini lile ganzi sio baba. Lile ganzi kapata nani? Maana yake katenda dhambi ya umalaya, kaoa wake wengi baba. Mwenye kupata ukimwi mtoto. Mganga wa kienyeji baba. Mwenye kubeba mimba zinaporomoka mtoto. Unanielewa? Hebu mwambie mwenzako kataa hizo laana kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo maana ya laana. Sasa Zaburi 106 mstari wa 35, Zaburi sura ya 106 mstari ule wa 35. Zambi gani walifanya baba zetu mpaka zina affect vizazi vyao? Nataka tuyasome haya ili tukatae tena kwa jina la Yesu. Na najua jana tumeanza kujitenga nazo kwa toba. Hatukomboi Afrika tu, dunia yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naanza mimi kuchukia kuzimu na nitamani niipige kabisa. Sasa walijichanganya na mataifa hayo. Mataifa gani? Chanzo cha uganga ni ushirikina. Chanzo cha uganga ni kwenda kwa waganga. Chanzo cha uchawi ni kwenda pamoja na wachawi, ni kushiriki ibada za kichawi. Muulize mwenzako, wewe babu zako hawakushiriki? Hawakuchanjwa machale? Hawakula nyama za kiganga? Hawakufanya mila za kichawi? Na vyeo juu, utemi na uchifu. Leo haibaki roho hapa, lazima ife kwa jina la Yesu. Hizo tabia zife. Ndio wakawatoa wana wao na binti zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hizo roho, mstari ule wa 39 inasema hata nchi ikatiwa unajisi. Kwa nini? Kwa damu. Mnaona hayo makorongo? Hata hiyo korongo hiyo sijui ni mtaro sijui ni nini, si ni korongo hiyo? Ifateni, inaanzia hapa njia panda hapa. Fuatilieni wenyeji wa humu, hamjawahi kukuta viungu hapo vimevunjwa? Yaani vyanzo vya makorongo yote. Mlango kiongozi ulio karibu na makazi ya binadamu, toilet. Na choo yoyote ile ina majini kuanzia 5 mpaka 7. Naona unakasirika, hata ukasirike tu nimalize tu somo letu. Kwani si umechelewa wewe kuja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hivyo ndio anasema hivyo hivyo. Hebu sema hivyo. Ndivyo walivyotiwa unajisi baba zetu, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Uasherati gani? Umaraya gani? Miungu mingine. Na ndiyo sasa wakaanza na kuoa wake wengi, wakanywa pombe sana, wakavuta mabange sana. Kesho nikipata nafasi nitakwambia majini yanayohusika kwenye pombe yanayosababisha mtu anywe pombe bila kuacha, avute bangi bila kuacha. Hiyo bangi nibangue moyo wangu, niachie, nipe nguvu kama nini, kama tembo, ninepe kama kambale, niwe jeuri kama simba. Ile pale ni kiapo, kuna majini watatu wanaitwa, sio bure. Hakunaga dhambi isiyo na tatizo la kipepo. Leo tunataka tuishambulie kuzimu kwa Yesu. Niwekee ile biti ya kuabudu na ninaomba tusimame juu.
Haleluya.
Tumwite huyu Yesu aliyekufa akazikwa na akafufuka kwa ajili yetu, kwa ajili yako.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Pamoja na mimi sema asante Yesu kwa kuendelea kufichua siri ya hizi roho zinazofuatilia maisha yetu. Ni kweli baba zetu wamekula zabibu mbichi, lakini ganzi la meno limetutesa sisi. Leo tunakula kwa shida, kwa umasikini. Waliosababisha leo hawapo. Magonjwa ni mengi, utasa, misiba, mauti, umasikini, lakini waliosababisha mimi siwajui, na wakati wanasababisha mimi sikuwepo. Hey Yesu, lakini wewe ulikuwepo, wewe ulikuwepo, wewe ulikuwepo. Maagano ya kiganga jifute. Hebu tamke kujifuta maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, maagano ya kichawi, mizimu ya ukoo, maagano ya umalaya na uzinzi, ulevi, ndoa nyingi, magonjwa. Yupo kwa ajili yako. Naona moto unashuka, naona moto unashuka, naona moto unashuka. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika. Jitoe, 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 jitoe. Jitoe, jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Vifungo vyote, mikataba yote, kumilikishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana kuanzia leo, kila kuzimu, kila laana ya kuzimu, laana ya kutoolewa, laana ya kutoolewa, laana ya kutozaa, laana ya kutozaa, jifute masikini, jina la Yesu, kumilikiwa nyumba, kumilikiwa kichawi, hebu jifute kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu aliye hai. Karabosa, tunatangaza kwa in the name of Jesus. Come over. Yes. Move out. Yes. All out. Yes. All the spirit of the devil. Yes. Move out in the name of Jesus. Pass your yes. Pass your in the name of Jesus. Tawala zote na ianguke. Majini, mizimu, mapepo, lango la kuzimu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Kuzimu ikwache. Kuzimu ikwache. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. Yes. Moto. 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 Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuzimu ikuachilie. Kwa jina la Yesu. Kuzimu ikuachilie. Kuzimu ikuachilie. Roho za mateso zikuachilie. Zikuachilie. Mikataba na maagano. Ewe kuzimu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano la magonjwa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Takasa mahali ulipo. Damu ya Yesu. Nakutoa kwa jina la Yesu.
Hebu inua
Mkono wako juu namna hii.
Kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mkono juu.
Haleluya.
Tamka maneno, maisha yangu kuanzia leo ninajifuta kwa kila agano lililotumiliki, maana mabwana wengine zaidi ya wewe walitumiliki.
Maisha yangu kuanzia leo ninajifuta kila agano lililotumiliki, maana mabwana wengine zaidi ya wewe